وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuendelea na kitabu ambacho alichokiandika Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala, ambacho kinaitwa kitabu hicho Sifatu Ibadur Rahman, sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma. Tulitanguliza mukaddima na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza katika asifatul ula, sifa ya mwanzo, katika ukurasa nambari 7. Asifatul ula, sifa ya mwanzo, as-sakinatu walwaqari watawadhu lillahi azza wa jalla wa liibadihi, ni kupatikana as-sakinatu, utulivu, walwaqari na upole. As-sakina walwaqari maneno ambayo yanakurubiana maana utulivu na upole, walwatawadhu na kuwa na tawadhu, unyenyekevu, lillahi, kwa ajili ya Allah azza wa jalla, waliibadihi, na kuwa mnyenyekevu vile kuwa mnyenyekevu mja kwa wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, wa ibadu rrahman, na waja wa Allah mwingi wa rehma, alladhina, ni wale ambao, yamshuna ala al-ardhi, wanaotembea juu ya mgongo wa ardhi, haunan, kwa upole. Wa idha khatabahumul jahiluna, na pale ambapo wanapohutubiwa wao, wanaposemeshwa wao na watu wajinga, qalu salama, basi wao husema amani tu, kwa maana husema salama. Anasema Sheikh, min sifati ibadi rrahman, miongoni mwa sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma, wa jamilu nuutihim, na miongoni mwa uzuri wa sifa zao, tawadhuhum lillahi azza wa jalla, ni kule kunyenyekea kwao kwa ajili ya Allah azza wa jalla, wa liibadihi, na kunyenyekea kwao kwa wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayamshuna bisakinatin wa tumanina, hutembea wao kwa utulivu na vile vile kwa utulivu, yani hutembea wao hali ya kuwa kuna sakina, wameshikamana na sakina na vile vile wameshikamana na utulivu, wa waqari na upole. Wa hadha tawadhu, na hii ni tawadhu, ni unyenyekevu, alladhi, ambao dhahara ala mashihim, uliodhihiri juu ya kutembea kwao, wa hayatihim, na katika ile haia yao, katika ule muonekano wao. Innama huwa thamaratun min thimari liman, kwa hakika jambo hilo limepatikana au hilo ni tunda ambalo kwa limepatikana kutokana na matunda ya iman. Wa atharun, na hiyo ni athari, min atharihi, miongoni mwa zile athari zake imani, kwamba muumini ambaye akiwa na imani, basi hali ambazo zinajitokeza ambazo zinaonekana kidhahiri zinakuwa katika haia kama hiyo, katika muonekano kama huo. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi qawlihi ta'ala, amesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, qala ay, maana yake bitaati, wakawa wanatembea hali ya kuwa wameshikamana na taa, wala afaf, na kujizuilia na kila ambayo alikuwa stahiki, ima qaulan wa fi'lan, kujizuilia na kila ambayo alikuwa stahiki, ima kwa kusema au kwa kutenda, kila ambacho kilichokuwa kistahiki kukisema, basi waja wa Allah mwingi wa rehma wanakuwa ni wenye kujizuilia hakisemi. Kadhalika kila ambacho kilichokuwa kistahiki kuifanya, basi wao wanajizuilia. Watawadhu, na huwa wanatembea hali ya kuwa wao wameshikamana na jambo la tawadhu, la unyenyekevu, wananyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu at-Tabari fi tafsirihi, athari hiyo amesimulia Imam at-Tabari katika tafsiri yake. Wa min madahir tawadhu'ihim, na miongoni mwa madhhar yale ambayo yanadhihiri ya tawadhu yao, ya unyenyekevu wao, wa sakinatihim, na ule utulivu wao, annahum, ya kwamba wao, in wajahu fi tariqihim ba'd ahli safahi, pale itakapokuwa kwamba wameelekeana au wamekutana au wameelekea katika njia yao wakakutana, baadha ahli safahi, baadhi ya watu walikuwa wajinga, waljahli, na wenye ujinga, fa innahum yukhatibunahum, kwa hakika wao wanawahutubia hawa watu ambao walikuwa wamekutana nao, bikalamin sadidin, kwa maneno ambayo yalikuwa mazuri, kwa maneno ambayo yalikuwa ya kweli, kwa maneno ambayo yalikuwa madhubuti, salimun, tena yalikuwa imesalimika, min safahi waljahli, yalikuwa imesalimika kutoka na ujinga.
Wa hadha maana qawlihi azza wa jalla, na hii ndiyo maana ya kauli yake Allah azza wa jalla pale aliposema idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wanapohutubiwa wao na watu wajinga husema kwamba ni salama, husema na amani. Ai, maana yake qaulan, wanasema kauli, yaslamuna bihi min alithmi wallaghwi, wanasalimika kwa kauli hiyo kutokana na madhambi na kutokana na laghau, kutokana na pumbao, bali wanazungumza kauli ambazo zilikuwa ni nzuri. Wa hum bihadha qad jama'u li anfusihim as-salamata min atharatayn, na wao kwa sifa hii kwa hakika wanakuwa wamekusanya kwa ajili ya nafsi zao assalamata, wamekusanya kusalimika, min atharataini, kutokana na mitelezo miwili. Atharatu rijli, mtelezo wa mguu, kuteleza mguu, kuingia kwenye makosa kwa ile miguu yao, wa atharatu lisan, na vile vile mtelezo wa ulimi. Qala Ibn Qayyim, amesema al-Alama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, walamma kanat athara, zama ilivyokuwa ule mtelezo, atharataini, kwamba ni mtelezo wa mitelezo miwili, atharatu rijli, kwamba kuna mtelezo unapatikana kutokana na mguu, wa atharatu lisani, na mtelezo unapatikana kupitia ulimi. Jaat ihdahuma qarinatan ukhra, kwa hiyo ndio ikaja mojawapo likaambatanishwa na nyingine. Fi qaulihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wa ibadu rahman, na waja wa Allah mwingi wa rehma, alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, ni wale ambao wanatembea juu ya mgongo ardhi kwa upole. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na pale ambapo wanapohutubiwa na watu wajinga husema kwamba ni amani tu. Fawasafahum bilistiqamati fi lafdhatihim, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake hao kwa kuwa na msimamo katika lafdhi zao, katika matamko yao, fi lafadhatihim, katika yale matamko yao, wa khatawatihim, na katika zile hatua zao ambazo wao wanazotembea, basi huwa wanatembea katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Maelezo hayo Al-Alama Ibn Qayyim ameeleza katika kitabu Ad-Da'u wad-Dawa katika sahifa 376. Anasema Sheikh Ibn Abdul Muhsin Abdul Razzaq anasema fala yuqabiluna aljahilina was-sufaha bimithli jahlihim, kwa hiyo hawakabiliani na watu wajinga wala hakutani na watu wajinga wala hawayarejeshi maneno ya watu wajinga wala hawakabiliani na watu wajinga na watu ambao walikuwa sio werevu, bimithli jahlihim, kwa mfano ujinga wao, wasafahihim, na ule ujinga wao. Wa innama yu'riduna anhum, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa kwamba wao huwapuza kutokana na ule ujinga wao, wa yukhatibunahum, na huwasemesha hawa watu ambao walikuwa wajinga, bikalamin salimin, kwa maneno ambayo yalikuwa yamesalimika, min hadhihi alafat, yalikuwa yamesalimika kutokana na maafa haya ya ujinga na maafa ambayo walikuwa wako nayo hao watu wajinga, bali wao wanazungumza maneno ambayo yalikuwa ni mazuri, ambayo yalikuwa yako mbali na ule ujinga ambao walikuwa wamekuja nao watu ambao walikuwa wajinga. Fayadfauna isaata, kwa hiyo wao huhami ule ujinga, kwa maana fayadfauna, wao hujizuilia alisaata, ule ujinga, au wanauhami ujinga bil ihsan, kwa mambo yalikuwa mazuri. Maana yake kwamba ule ujinga ule wanaukabili na wanaelekea kwa yale ambayo yalikuwa mazuri, kama qala Allahu azza wa jalla, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala hayalingani mema na maovu. Hii ni katika tafsiri, lakini vile vile wala tastawi alhasanatu, wala hayawi sawa yale mema, wala sayyi'a, wala hayawi sawa yale maovu. Pia ni katika tafsiri ya maulama. Idfa billati, basi zuia billati, kwa lile ambalo hiya ahsan, maana yake zuia lile ovu kwa lile ambalo lilikuwa zuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, tahamaki yule ambaye ilikuwa baina yako na baina yake kuna wadui, kaannahu waliyun hamim, kama kwamba ni kipenzi ambaye alikuwa wa dhati kabisa, kama kwamba ni kipenzi ambaye alikuwa wa dhati. Ikiwa kwamba mtu amekujia na ovu, ikiwa kwamba mtu amekujia na ovu, amekujia na jambo ambalo kwa la ovu, lakini wewe ukalikabili lile ovu lake kwa kufanya ambalo kwa zuri, kwa maana ukawa hujalipiza ule uovu, basi kama kwamba mtu huyo atabadilika, yani atakuwa kwamba ni kipenzi ambaye alikuwa dhati au rafiki ambaye alikuwa Mwenye uchungu na wewe na mwenye kuwa yuko karibu na wewe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umetumia uslubu ambao ulikuwa umeamrishwa katika kitabu cha Allah na katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fannasu, shekhe akaendelea kusema, fannasu, watu, yatafawatuna fi akhlaqihim, watu wanatofautiana katika tabia zao. Kuna baadhi ya watu tabia zao ni mbaya sana, lakini wewe ikiwa kwamba umejipamba kwa tabia zilizokuwa nzuri, basi usizikabili tabia za mtu anokuja nazo zilizokuwa mbaya kwa mfano wa tabia zake. Wataamulatihim, na vile vile watu wanatofautiana katika muamala wao, katika kule kuamiliana na watu, tofautan adhima, wanatofautiana tofauti ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Walwajibu ala muslim, jambo lilokuwa la wajibu kwa Muislam, bihusni diyanati, kwa ule uzuri wa dini yake, wa jamili akhlaqihi, na kwa uzuri wa tabia zake, an yattasifa bima dhakarahu Allahu azza wa jalla, ni kujipamba Muislamu huyo, lilokuwa la wajibu wa Muislamu kwa uzuri wa dini yake na uzuri wa akhlaqi zake, an yattasifa bima dhakarahu Allahu azza wa jalla, ni kujipamba na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyataja, an ibadi rrahmani, kuhusiana na waja wa Allah mwingi wa rehema, fi al-ayati sabika, katika aya ambayo ilikwisha kutangulia. Fayuqabilu al-isaata bil-ihsan, alikabili jambo lilikuwa ovu kwa jambo ambalo kwa zuri, kwa maana unapokuja uovu basi yeye akabili kwa jambo lilikuwa zuri. Wayatawadhau liibadillahi, na vile vile awe na tawadhu, awe na unyenyekevu kwa waja wa Allah azza wa jalla, mahma kanat akhlaquhum, vyovyote vile ambavyo itakavyokuwa tabia zao zilivyokuwa mbaya, basi yeye asirejeshe tabia zao mbaya akazijibu kwa tabia ambazo zilikuwa mbaya mfano wake, bali anatakana awe na tawadhu, bali anatakana awe na takwa, amwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na zinapokuja akhlaqi ambazo zilikuwa mbaya, tabia ambazo zilikuwa mbaya, basi yeye asikabili tabia zilizokuwa mbaya kwa mfano tabia kama hizo. Wayambaghi qabla dhalika, inatakikana kabla ya hapo, an yastaina billahi, kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala, fi umurihi kulliha, katika mambo yake yote Muislamu anatakikana amtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yad'uahu, na amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, an yahdiyahu li ahsani al-akhlaqi, amuongoze kushikamana na tabia zilizokuwa nzuri. Wa an yasrifa anhu sayyi'aha, na kwamba amweke mbali na zile tabia ambazo kwa mbaya, kwa maana amweke mbali na amnusuru na amuondoshe katika zile tabia ambazo kwa mbaya zake. Kama thabata ani nabii, kama alivyothibiti hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, annahu kana yaqul, kwamba yeye alikuwa akisema fi duai al-istiftah, katika dua ya kufungulia swala alikuwa akisema Allahumma hdini li ahsani al-akhlaqi, au katika baadhi ya lafzi imekuja ihdini li ahsani al-akhlaqi, niongoze ewe Allah kwa zile tabia ambazo kwa nzuri. La yahdi li ahsaniha, hakuna mwenye kuongoza kwa zile nzuri ya tabia, illa anta, isipokuwa ni wewe. Wasrif anni, na niondoshe mimi au niweke mbali mimi, sayiaha, na zile tabia ambazo kwa mbaya. La yasrifu sayiaha illa anta, hakuna mwenye kuzibadilisha zile tabia mbaya na kuziweka mbali zile tabia mbaya zikawa ziko mbali na mja, illa anta, isipokuwa ni wewe. Na dua hii imekuja kwa lafdhi tofauti tofauti, ambayo imekuja katika Sahihi Muslim nambari ya hadithi 771. Wakana nabiyu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yurshidu man kharaja min baitihi, akimuongoza na akimpa mwongozo yule ambaye anotoka kutoka nyumbani kwake, an yaqula, aseme Allahumma a'udhu bika, ewe Allah najilinda kwako mimi, an adhilla, kupotea, au udhalla, au kupotezwa mimi, au azilla, au kutelezesha, au kuteleza, au uzalla, au kutelezeshwa mimi, au adhlima, au kudhulumu, au udhlama, au kudhulumiwa, au ajhala, au kufanya mambo ya kijinga, au yujhala alayya, au kujinjikiwa mimi kufanya mambo ya kijinga. Mtume swalla sallam alikuwa akimwelekeza mtu, yani Muislamu ayasome hayo. Mtume swalla sallam amemwelekeza kila Muislamu ayasome hayo wakati atakapotoka nyumbani kwake. Hadithi hiyo ambayo ilikuwa imetaja dua hiyo ameisimulia al-Imamu Abu Daud katika sunani yake, kadhalika al-Imamu Tirmidhi katika Sunan Tirmidhi, na vile vile al-Imamu Nasai amesimulia katika Sunan Nasai na akasahihisha Sheikh Al-Albani katika Sahihi al-Jami'. Na Sheikh akaendelea kusema fi hadha dua al-mubarak, na katika dua hii ambayo yenye baraka, tahsinu lilabdi, kunapatikana hifadhi na kinga, kulindwa kwa mja, ayakuna minhu jahlu, yani kuwa kwake yeye kukapatikana ujinga, ala al-akharina, kwa wengine, kwa sababu tayari amekwisha kujilinda jambo hilo. Wa ayaslam, na vile vile kusalimika, huwa yeye min jahli al-akharina alayhi, Kutokana na ujinga wa wale watu wengine. Kwa hiyo mtu akiwa ameshikamana na mafundisho haya, basi huyu mja anakuwa ni katika waja wa Allah mwingi wa rehema. Na hii ndiyo sifa ya mwanzo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameielezea. Tutafikia hapo, darasa itakayokuja tutaendelea katika sifa ya pili biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo Muislamu anatakana ajipambe na sifa hizi ambazo tunazielezea katika kitabu hichi ambacho amekisema shekhe au amekiandika Shekhe Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allahu taala. Ni sifa ambazo muhimu sana kila Muislamu ashikamane nazo, ajipambe nazo, ili yeye aingie katika waja wa Allah mwingi wa rehema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kushikamana nazo sifa hizi na kujipamba nazo sifa hizi, ili tuwe katika waja wa Allah mwingi wa rehema. Amin. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.